Kwa jina naitwa Alfredina Kaigi, natokea Bukoba vijijini. Taarifa nimezijulia hapa hapa za kwamba nimeteuliwa kuwa mbunge viti maalum. Nimefurahi sana sana. Naahidi nitashirikiana na wanachama wenzangu wa CUF Ngangali ili tuweze kujenga chama chetu cha CUF. Sitawaangusha.
Je, ulitegemea kushika hii nafasi au imekuwa tu ni ghafla?
Mimi imekuwa ghafla, sikutegemea. Sikutegemea kabisa kabisa. Yaani taarifa za kuteuliwa kabisa kabisa nimezipatia hapa hapa Dar es Salaam wakati nashuka airport. Ndio nimepata hizi taarifa.
Wananchi wategemee nini kutoka kwako?
Wategemee kuwafanyia kazi vizuri tu. Wategemee kuwafanyia kazi hususani na washukuru wanachama wa CUF Ngangali. Na washukuru sana walioniombea mpaka nikapata nafasi hii.
Tayari tunaona kuna ushindani mkubwa baina ya pande mbili za ambazo zinazokutana, upande wa Maalim Seif Sharif Hamad na upande wa Profesa Ibrahim Lipumba. Na wewe unakwenda kuwakilisha upande wa Profesa Ibrahim Lipumba. Je, watu wategemee kitu gani kwa ujumla? Kwa sababu tayari kunaonekana kuna mgogoro mkubwa kati yenu.
Mimi niko upande wa Profesa Lipumba, na Profesa Lipumba nilimchagua toka mwanzo anakuwa mwenyekiti. Siwezi kumwangusha mwenyekiti wangu, nitaandamana naye sambamba kufanya, yani kumheshimu, kufanya vitu ambavyo vinatakiwa. Mimi ninakwambia nimekuwa mvumilivu, nimesema sitamkana Profesa Lipumba kwa sababu Profesa Lipumba tumekaa naye muda mrefu. Muda mrefu tangia ameingia kwenye hiki chama. Kwa hiyo kumkana ni kama, yani ni kama kosa kubwa sana.
Wanawake mnaweza, mnawasihi nini wanawake wenzao kutazama sasa hivi na kusikiliza hapa kuzungumza?
Wanawake tunaweza, wanawake tunapashwa na sisi tuchakalike, yani tusikae nyuma kama koti. Wanawake sasa hivi na sisi tunataka tuwe mbele. Basi ndio maneno yangu. Kwa kweli nina furaha, nina furaha, mniache nitulie. Mwenyekiti wangu Profesa Lipumba, namwahidi nitamsikiliza mpaka pointi ya mwisho. Yaani sitamsaliti hata siku moja. Hata pale nini wapi ule mkutano tulioenda ule wa wapi? Wa Ubungo Plaza.
Kipindi hichi ni changamoto ili kuweza kujumuika na wenzetu ambao wako mlengo wa pili kuweza kuelimisha, kuweza kujenga chama chetu na kusimamia katiba yetu ya chama cha wananchi CUF na sisi vingine vyovyote.
Nafasi ambayo ulitegemea au ni kitu ambacho kimetokea?
Ni kitu ambacho kimetokea, na mimi si mara ya kwanza kugombea nafasi hii. Tangu mwaka 2000 nagombea ubunge wa jukwaa na viti maalum pia, lakini bahati ilikuwa sio yangu, na sisemi bahati, Mwenyezi Mungu ndio hupanga kiongozi. Watu wategemee mazuri kutoka kwangu ambayo nitasimamia katiba ya chama na nitasimamia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na si vingine vyovyote.
Okay.
Tunaona wabunge wengine wamekuwa wakisaliti chama. Kwa
Sisi tunasimamia katiba. Siwezi kukisaliti chama changu ambacho kimenipa mamlaka na madaraka ya kwenda bungeni. Nitasimamia katiba ya chama cha wananchi CUF mpaka mwisho.
wananchi watarajie nini kutoka kwa bungeni?
Wananchi watarajie ambayo yale wananchi watarajie mambo mazuri ambayo miswada itakayopitishwa. Sio kila ukiwa mpinzani sio kila kitu upinge. Watu wanashindwa kuelewa maana upinzani. Kitu ambacho ni kizuri inabidi mtu tufanye nini, tuki appreciate au anasema tukiunge mkono. Lakini kuna baadhi ya wabunge wenzetu kwa sababu ni mpinzani kila kitu kinatakiwa kipingwe. Hapana, sio kila kitu kinatakiwa kipingwe katika bunge la Jamhuri la Muungano. Vingine ni vya kupinga, lakini kama vingine vya maendeleo kwa wananchi lazima tufanye nini, tuviunge mkono. Mwenyekiti wangu na muahidi Profesa Ibrahim Haruna Lipumba, nitakisimamia chama chetu kwa katiba yetu ya chama cha wananchi CUF, na wala sitateteleka na wala sitayumbishwa.
Tutajie majina yako yote.
Mimi naitwa Zainabu Mndolo Amiri.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.